Taaluma yetu katika mkoa wa Mbeya tunataka pia tuibadilishe, ikimbie kama wenzetu wengine. Hawa watoto hawa wanaingia shule leo wakiwa wadogo sana, miaka 5, miaka 6 ameshaingia darasa la kwanza. Maana yake anapofikisha miaka 15 hapo anakwenda anamaliza form 4, 16 hapo ndo anamaliza form 4. Hebu niwaulize, miaka 16 mtoto wako wa kike anakwenda kufanya kitu gani? Lakini kuna shule zingine kwa sababu ya siasa wazazi, watoto wamelimudu somo la mapenzi vizuri kuliko somo lolote liwalo. Walimu wakiwaambia toeni fedha kwa ajili ya watoto kula shule, wazazi hamtaki, mnasema sisi hatutaki hiyo michango. Naomba niwafafanulie leo, na kama kuna mkuu wa shule yuko hapa ili alisikie, chakula sio mchango. Chakula kwa mtoto wako sio mchango. Na nikikukuta unakataa kutoa chakula kwa mwanafunzi uliyemzaa, labda niwaulize, serikali imesema ada, kipengele cha ada kitalipa yenyewe. Uongo kweli? Kipengele cha uniform atanunua nani? Kipengele cha viatu atanunua nani? Kwa mfano choo kimepitia una mtoto wa kike, hivi ni dhambi wazazi kuunganishana na kujenga choo cha mwanao? Kuna mambo ya kuweka siasa, kuna mambo ya kutekeleza wajibu wenu. Iwindi oye! Iwindi oye! Tukienda kwa namna hiyo tutafika mahali salama sana. Nadhani mnanielewa kidogo, sijui jamani. Jambo ni mambo yanayouma kidogo, ila mnanielewa kidogo.